Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Sumaye amesema mapambano dhidi ya rushwa imekuwa ajenda ya kudumu kwake na sio kwa sababu ya kushindwa katika uchaguzi wa NEC, bali hivi sasa hali inazidi kuwa mbaya zaidi, akitoa mfano wa vitendo vinavyodaiwa kusababisha asichaguliwe katika uchaguzi wa Hanang' na uamuzi anaochukua baada ya kubaini vitendo hivyo.
Uchaguzi huo kama nilivyoeleza kwamba unafanana na chaguzi zingine katika nchi ambapo kuna matumizi mabaya ya fedha, uligubikwa na matumizi makubwa ya rushwa, vitisho vingi, uharamia wa kuhamisha wapiga kura usiku na maovu mengine mengi. La msingi ni kuwa mimi sijakata wala sitakata rufaa ya kupinga matokeo wala kupeleka malalamiko yangu katika chama, kwa sababu yaliyokuwa yakitendeka yalikuwa yanafahamika na hata vyombo vya habari vilitolea taarifa mara kadhaa. Narudia tena, mimi ni mwana CCM na baki mwanachama mwaminifu wa CCM. Siko CCM kwa ajili ya cheo wala madaraka.
Aidha, amewatahadharisha Watanzania kutochafua historia ya amani na utulivu kwa ajili ya uroho wa madaraka, na kwamba kwa kuwa wananchi ndio wapiga kura kwa wanayeona anawafaa, wasirubuniwe kwa fedha au jambo lolote kwa kutumia vibaya nafasi ya umaskini wao, ipo siku watachoka.
Sisi wachache tuli, sijui ni wawakilishi, sijui ni watu gani, tukishapata virushwa vyetu tunadhani na wale kule chini wako wanafurahi. Actually umma wa Tanzania hautaki hili jambo. Tukajirekebisha kabla wananchi hawajasema sasa basi. Tuangalie tu historia katika nchi zingine. Haya mambo yanafika mahali watu wanasema sasa enough is enough. Na wakifika hapo hamna la kufanya. Itabidi tu mkimbie, mtakimbia wananchi wenu wakati ukifika. Mungu apishe mbali, tusifike huko.
Amesema anatambua kuwa anayoyasema sio matamu masikioni mwa baadhi ya watu, lakini ni vema kuyasikiliza kwa makini na kuchukua hatua chanya ili yasilete madhara zaidi katika jamii na wala wasidiriki kuwanyamazisha wanaoyazungumzia kwa uwazi. Kutoka Dar es Salaam, Isaac Mpayo, ITV.